الحمد لله رب العالمين يا رب الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلى الله عليه وآله. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah jalla fi ula,
Jalla jalalu.
tukimwomba rehma na baraka, sala na salamu azipeleke kwa Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
azipeleke kwa watu wa nyumbani kwake, kadhalika masahaba zake na kila Muislamu ambaye atakayekuwa tayari kufata nyenendo zake mpaka pale Mungu atakapotandua ulimwengu. Vile vile namuomba Allah atunufaishe katika kikao chetu hichi cha leo, atupe fawaid mbalimbali zitakazotokamana na hadhara yetu hii. Amma mawdhu'u muhadharatina fa'unwanuha yaqulu awwalu laylatin fil qabri. Amma mawdhu'u ya muhadhara wetu, kichwa chake cha habari kinasema usiku wa kwanza mwanadamu kulala kaburini. Awwalu lailatin fil qabri, usiku wa kwanza mwanadamu kulala kaburini. Kila mmoja wetu yampasa kufikiria usiku huyu wa aina yake na namna yake. Ni usiku wa kipekee kabisa kabisa. Ni usiku ambao uliwaliza wengi na watu wa sampuli mbalimbali waliposikia usiku huyu. Baka minha alhukama wa baka minha alanbiya wa baka minha alwuzara wa baka minha ruasa wa baka minha alkhulafa wa baka minha alaghniya wa baka minha alfuqara. Watu wa sampuli mbalimbali usiku huyu uliwaliza kabisa kabisa. Ni usiku uliowaliza manabii, ukawaliza mpaka makhalifa, uliwatua machozi mawaziri na maraisi, uliwaliza mahakimu, matajiri na mafakiri. Ni usiku ambayo kila mmoja lazima aufikiri na auwaze na auwazue. Ulama walieleza wakasema, lailatani ithnatani yanbaghi ala kulli muslimin alla yansahuma, usiku wa aina mbili haumpasi mwanadamu kuusahau usiku wa aina hiyo. Usiku wa kwanza ni ulailatu zafafi, Ni usiku ule wa kwanza ambao mtu anaitwa baba harusi au mama harusi. Ulama wanasema usiku ule wa kwanza ni usiku wa aina yake, japokuwa kutakuja na usiku wa tatu na wa nne mpaka wa tano, lakini usiku ule wa kwanza ni usiku wa aina yake kabisa kabisa. Lailatu allati yaqulu fiha al-insanu ya naumu dhill wa ya fajiru qif wa ya lailu dhill. Ni usiku ambao mwanadamu anatamani katika usiku ule, anatamani usingizi umuondokee, anatamani alfajiri stopo pale pale ilipo kabisa, na anatamani usiku uendelee kuwa mrefu. Usiku wa pili mwanadamu hatakikani kusahau ni usiku wa kwanza mwanadamu kulala katika kaburi lake. Mmoja katika salafu na salih alifanya safari yake, anaelekea huku alipoelekea, lakini usiku ukamkuta tayari yupo njiani. Akaomba hifadhi kwenye kijiji alichokuwa amefikiwa, akapewa hifadhi, akaonyeshwa na chumba pamoja na godoro lake maalumu la kulalia. Mwenyewe alikaa anawaza, usingizi haupati, giza totoro usiku wa manane, kazi yake anakaa akigeuka yaminan wa shimala, anageuka tu kulia na kusoto. Hatimaye alfajiri inachomoza na yeye hajapata usingizi kabisa kabisa. Alfajiri ilipochomoza anayatoa maneno, anasema sikupata usingizi kwa sababu chumba nilicholalia sikukizoea na godoro nililolalia siku ya leo sijalizoea. Hilo limenifanya mimi usiku mzima sikupata usingizi. Kisha najiuliza, usiku wa kwanza mimi kulala kaburini, nitalala mimi? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda, thalithu al-khulafa wa thalithu al-wuzara, khalifa watatu wa Bwana Mtume Muhammad na waziri watatu wa Bwana Mtume Muhammad. Ni sahaba pekee aliyevunja rekodi kuwaoa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad. Hakuna sahaba alioa katika nyumba ya Mtume isipokuwa Uthman ibn Affan. Mtume alimwozesha binti yake anaitwa Ruqayya. Alipofariki binti yule akamwozesha binti mwingine anaitwa Ummu Kulthum. Alipofariki Ummu Kulthum, Mtume anamtazama Uthmani anasema, Uthmani, sina binti watatu ningelikuozesha. Bwana huyu ndo yule ambaye Mtume alimwambia katika vita vya Tabuk, alipokuja akajitolea mali zake nyingi, Mtume akasema, ma dharra bima faala Uthman ba'da al-yawm, hakitomdhuru Uthmani chochote kwa kile alichokifanya baada ya leo. Huyu bwana ninayekuelezeni, kullama shayyaa aljanazata ila almaqabiri yu'ma alayhi faqila lahu dhata yawm ya Uthman tadhkuru aljannata wan-nara wala tabki wala tu'ma alayhi walakin tadhkuru alqabra tu'ma alayhi. Huyu bwana kila alipokuwa pale Madina wakishindikiza jeneza kulipeleka makaburini, Uthmani alionekana analia mpaka anapoteza fahamu. Akaandamwa siku moja, Uthmani, tunataja ayati mbalimbali za pepo hatuja kuona unalia, tunazitaja ayati mbalimbali za moto hatuja kuona unalia, lakini pindi inapozungumzwa masaili ya kabri hali yako tunaiona ndio kama hiyo. Faqala lahum Uthmani akawaambia, liannani sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazili al-akhir, kwa kuwa nimemsikia Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, kaburi ndicho kituo cha kwanza cha kuelekea akhira. Naam, likulli insanin la budda an yamurra fi khamsi marahil, kila mwanadamu lazima atapita katika vituo vya aina tano. Kila aliyozaliwa na mwanamke lazima atapita katika vituo hivyo.
Kituo cha kwanza ni tumbo la mama. Mtu atakaa kwa kipimo ambacho Allah amemkadiria kuishi katika tumbo la mama yake. Kituo cha pili ni kituo ambacho tupo mimi na wewe. Marhala hii ya dunia lazima kila aliyezaliwa na mwanamke duniani atapita, sawaan kana hayyan au mayitan, sawa awe yuko hai au amekufa, lazima duniani atapita. Marhala ya tatu ni kaburini, lazima kaburini tutaingia. Kuna baadhi ya watu wanajua kwamba idha mata al-insanu mata khalas, mwanadamu akikufa amekufa, imekwisha. Maskini wa Mungu anasahau anna ba'da hadhihi alhayati hayatun, wanasahau kwamba baada ya haya maisha ya dunia kuna maisha mengine yanatusubiri. Kisha ndani ya kaburi kuna kituo kingine, maisha ya barzakh. Mwanadamu atakwenda kuishi katika maisha ya barzakh kaburini. Ni maisha ambayo hayafanani na maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Ni maisha ambayo hayafanani na maisha ambayo tumeishi katika tumbo la mama. Kisha baada ya hapo kuna marhala ya tano na ya mwisho ambayo ni marhala ya Kiyama, na huko makundi yatakuwa mawili tu pekee, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kutakuwa na kundi ambalo litakuwa peponi na kundi lingine litakuwa motoni, waliyadhu billah, kinge na moto wa jahannam.
Amin.
Waislamu, kaburi ni jambo ambalo kila mmoja aliwazi na alifikiri. Maisha yetu, mwisho wa maisha ya dunia ni katika jumba lile ambalo Mtume aliwahi kuzungumza akasema, imma rawdhu min riyadil janna, imma ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na imma ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ni jumba ambalo linahitaji maandalizi kweli kweli. Hakuna kitakachotusaidia isipokuwa amali ambazo tutakazozitenda tukiwa hai. Aliyasimulia hayo Bwana Mtume Muhammad, na nyote munafahamu. Yatba'u almayita thalath, yanayomfuata maiti ni matatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Mtume akasema watu wake wanamshindikiza na mali zake zinamfuata na matendo yake yanamsindikiza na kumfuata. Lakini Bwana Mtume akatoa kilma kizito chenye kusikitisha kweli kweli, kasema fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Baada ya wote kukusindikiza, viwili vitarudi. Kinachoumiza zaidi ni pale ambapo hivi viwili ndivyo ulivyovitumikia sana duniani. Ikiwa ni familia, ulichoka ukataabika kwa sababu wao waishi vizuri, lakini watakuacha katika jumba hilo la kaburi. Ikiwa ni mali, wewe hukujali ya halali ya haramu, hukujali ya kheri ya shari, limradi tu na wewe uitwe na unamiliki vyote. Ulikusanya mbivu na mbichi, vyote ukakusanya, lakini mali pia zitarudi. Mtume anasema kitakachobaki na wewe katika jumba lile ni jambo la kaburi, ni jambo la matendo yaliyokuwa mazuri. Watukufu wa Kiislamu, kila mmoja waza wazue jambo hili. Kaburi ni jambo ambalo lazima litupe mazingatio. Umar ibn Abdul Aziz ni mmoja kati ya watawala waliokuwahi kutawala daula ya Kiislamu. Historia inaandika mwaka wa 99 mpaka mwaka wa 101 aliyekuwa akitawala ni huyu bwana Umar ibn Abdul Aziz. Walidhalika baadhi ulama wakasema huyu bwana ni khalifa wa tano katika makhalifa wa bwana Mtume, kwa sababu kazi aliyoifanya kwa miaka miwili ni kazi ambayo ingelifanywa kwa miaka 200. Anaeleza, anasema ataitu ila alquburi fanadaituha, alifunga safari siku moja kenda makaburini, lakini alipofika makaburini aliona makaburi yamemshangaza kweli kweli, akayanadia kwa sauti akasema, fa aina almu'azzamu walmuhtaqar, aina almu'azzam, Mbona makaburi naona yananishangaza mimi? Wako wapi waheshimiwa? Aina almuadhamu, wako wapi wale waliokuwa wakisema neno katika jamii, hata kama maneno yao yamekwenda rongo wanapigiwa makofi? Aina almuadhamu, wako wapi wale ambao walikuwa wakipita mpaka watandukiwe zulia? Aina almuadhamu, wako wapi wale ambao walikuwa wakija katika kikao, watu wamepanga kitu masaa mawili, wao wanakipangua kwa sekunda moja? Aina almuadhamu, wako wapi waheshimiwa? Wa aina almuhtakar, na wako wapi wadharauliwa, walionekana hohehahe duniani, hawana lolote, wakisema neno katika jamii, katika society, hata kama maneno yao yanakwenda straight kabisa, wanakalishwa chini na kunyamazishwa, wana la kusema. Aina almuadhamu walmuhtakar, mbona wote naona wamefanana? Mbona kaburi zote naona zinafanana? Hakuna cha rais wala raia, hakuna cha kiongozi mtawala wala mtawaliwa, wote wamefanana, wako katika jumba moja. Kisha anasema dafanu jamia fama mukhbir, wote tumewazika, habari zao ziko wapi? Wamatu jamia wamata alkhabar, na wamekufa wote na habari zao zote zimekufa. Inabaki tu ni historia. Kanu, walikuwepo. Ainahum, wako wapi sasa? Kulluhum matu, wote wamekufa, hawapo katika hii dunia. Anatugeukia sisi, anasema wayasailun an unasi madau, e mwenye kuuliza juu ya watu waliopita, yatosha ili jambo la kukaa makaburini likakupa mazingatio. Hao tunaowazungumza walikuwa kama sisi, yamsuna fi turuqina, wakitembea katika barabara zetu hizi, na wengine kanu maana, walikuwa pamoja nasi, tunacheka pamoja nao, tunazungumza pamoja nao, natahaddathu maahum, tunazungumza nao. Lakini leo tunazungumza hawapo, wako katika tumbo la madongo, katika tumbo la ardhi. Kama walikuwepo na hawapo, ndivyo hivyo ilivyo na sisi tupo, na kesho tutakuwa hatupo. Litupe mazingatio hili. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, mmoja kati ya makhalifa na mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kukusanya watu akawapeleka makaburini, sunna ambayo imepotea katika Waislamu wa zama hizi za karne 21, hasa wale watu ambao Allah amewajalia kuwa na magari, wakusanye watu wawili watatu, jamani tuingie, watu wanajua tunakwenda kupiga mpunga, wapeleke makaburini. Ni sunna katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad mwenyewe aliwahi kuzungumza akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhir. Mwanzoni nimekukatazeni kutembelea makaburi, sasa hivi nasema yatembeleeni makaburi. Kutembelea makaburi kutakufanyeni kukumbuka akhira. Wito wa Bwana Mtume Muhammad aliufanya Ali ibn Abi Talib, kawakusanya watu wakenda mpaka makaburini. Alifika pale akaanza na dua ya makaburi, assalamu alaikum ahla diyar, amani ya Mungu iwe kwenu nyinyi watu wa makazi haya, minal mu'minina wal mu'minat wa inna insha Allahu bikum lahiqun, miongoni mwa waumini wa kiume na wa kike, nasi Mungu akipenda tuko nyuma tunakuja. Wakaingia. Ali akatoa da'wa, kanyanyua sauti yake akasema, ya ahla alqubur inna diyarakum qad sukinat, enyi watu wa makaburini, hakika majumba mlioyaacha huko nyuma tayari yameshakaliwa na watu wengine. Wa inna amwalakum qad qusimat, na mali mulizoziacha mumechoka mkataabika, Njia zozote za halali za haramu, umeiba, umenyang'anya, umedhulumu, haukujali, wewe ukachukua tu. Asema hizo mali tayari zimeshagawiwa na watu wengine. Wa inna azwajakum qad zuwijna min ghairikum, na wake muliowaoa hivi nakupeni habari, wameshaolewa na wanamume wasiokuwa nyinyi. Ali anasema hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum, hizi ndizo habari tulizo nazo sisi huku duniani, tupeni na nyinyi muna habari gani huko muliko? Makaburi yamepooza, hakuna wa kufungua mdomo wake na kusema. Ali anageukia kundi lile alilokuja nalo, anatuambia na sisi tulioka hapa msikitini, akasema kama Allah angewajalia hawa mabwana kufungua domo lao na kutujibu jibu moja tu, wangetuambia kilma kimoja, tazawadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandaeni jameni, hakika maandalizi bora ni ucha Mungu. Wakati wote tukae tunafikiria hilo. Idha hamalta aljanazata, idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam biannaka ba'daha mahmulun. Utakapoibeba jeneza, ni mwanaume wa miraba minne, jeneza unaiweka hapa kwenye bega lako, munakwenda kuzika, weka akilini mwako ya kwamba baada ya hili jeneza wewe ndo utabebwa kesho. Usioni kwamba wewe ndo mbebaji tu, lakini jua kwamba ipo siku na mimi nitabebwa katika jeneza hilo. Tufikirie hilo kila wakati na kila sehemu, tufikiri kwamba dunia ina mwisho. Dunia isitughuri ndugu zanguni. Ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, hii dunia imewekwa kwa ajili tu ya kuchuma na kutengeneza akhera. Ndugu yangu ambaye bado sala zako ni Ramadhani mpaka Ramadhani, amali zako ni Ramadhani ila Ramadhana, jitathmini na ujatazame maisha ya dunia yasikughuri. Ni muda mchache, muda mdogo, tunaondoka katika hii dunia. Dunia hii munaiona imependezana, lakini situdanganyi. Soma kuanzia kurasa ya kwanza mpaka kurasa ya mwisho ndani ya Qur'ani, hakuna hata nafasi moja Mwenyezi Mungu aliwahi kuisifu dunia. Dunia kweli inapendeza. Hata Mtume alisema inna dunya hulwatun hadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Hakika hii dunia kama ingelikuwa ni kitu cha kutafuna au cha kuweka kinywani, basi dunia ni hulwa, ingelikuwa ni kitu kitamu kama pipi. Na kama dunia ingelikuwa ni kitu cha kutazama mtu akaburudika, basi dunia ingelikuwa kama ua zuri. Yule mshairi alisema lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulun hayyan wa baqiya. Kama hii dunia ingelikuwa inadumu, basi angelikuwa mwenye haki ya kudumu ni Bwana Mtume Muhammad. Mpaka zama hizi tungelikuwa tuko naye, angelikuwa yuko hai na amedumu. Lakini Mtume alikufa. Historia inaandika mwaka wa 11, ilikuwa mwezi wa 3, roho ya Mtume inahama inakwenda ila rafiqil a'la. Yeye mwenyewe amekaa katika chumba cha mama Aisha, anasema la ilaha illa Allah innal mauta la sakarat. Mtume anasema hakika ya mauti na kilevi. Mtume anaondoka. Hata Qur'ani imesema innaka mayitun wa innahum mayitun, Muhammad utakufa na wote watakufa. Kufa sio tija, tija tunakufa vipi? Waislamu, tutizame hii dunia, tuiandae mazingira mazuri. Hii dunia ndo nafasi ya kutumika mtihani, na tija tutakuja kuzipata huko mbele. Ukitumika vibaya, ole wako ndugu zanguni, kaburi tunatusubiri. Billahi alaikum. Mmoja aliyasema maneno mazuri, kasema tazawwadu min ad-dunya fa innaka la tadri, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min 'arusin zayyanuha li zawjiha Waqad qubidat arwahuhum lailata alqadri wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa atfanu wa akfanu wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihi wa qad qubidat wa qad udkhilat arwahuhum dhulmata alqabri. Anasema jiandae na ucha Mungu katika hii dunia, hakika yako hujui muda na wakati wa kuondoka katika hii dunia. Kisha akasema ukiona wewe umepewa umri umefika jioni hivi, una uhakika wa kuishi mpaka alfajiri? Kama Allah amekujalia jioni umeona giza, umeliona, una uhakika kwamba alfajiri utafika? Kisha akatupa mifano iko mifano ya uhai kabisa. Kasema wangapi walikuwa nasiha, wana afya iliyokuwa kamili, hawajauma hata kucha hawaumwi, lakini walikufa bila sababu. Amefika amedondoka tu ndio imekuwa kwa heri, amekwenda kulala ndio imekuwa kwa heri. Mata min ghairi illa, wamekufa bila sababu. Na kama unajua kufa ni mpaka umwe, wangapi wamekaa mahospitalini mpaka ndugu zao wanawakatia tamaa. Wengine wanasema akipona huyu wa Mungu, lakini hao waliosema hivyo wametangulia, wanamwacha yeye kitandani mpaka huyu muda tunazungumza bado wanaishi na wako hai. Wangapi mama harusi wamepambwa kwa ajili ya waume zao, lakini inafika ile siku ya harusi yenyewe tayari roho zao zimeshachukuliwa na wamekwenda kulala kaburini, katika giza la kaburi. Wangapi watoto wadogo maskini wa Mungu hawana makosa kwa Allah, roho zao zimechukuliwa na wakaingizwa katika giza la kaburi. Wangapi vijana wenye miraba minne wamekula wakashiba, wameamka wanacheka asubuhi na wameshinda, hali ya kuwa tayari sanda yao imeshashonewa na wao hawajui maskini ya Mungu kwamba sanda imeshashonwa. Kisha anasema faman asha alfun au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila alqabri. Hata uishi miaka 1000, hata wakupe miaka 2000, haina budi, ipo siku moja tu tutakupeleka kaburini. Lifikirieni hilo. Na Mtume alisema akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni sana kukumbuka kifo muda wote, mfikiri kwamba tutakufa. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. La dara lilmar'i ba'da almauti hana nyumba mwanadamu baada ya kufa, nyumba ambayo atakayekwenda kuishi isipokuwa nyumba ambaye kabla ya kifo ameitengeneza mwenyewe. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, ikiwa atakuwa ameitengeneza kwa kheri, basi huyo maskani yake itakuwa nzuri, atafikia sehemu nzuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na ikiwa kama atakuwa ameitengeneza kwa shari, basi amekula hasara mjenzi wake. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mmoja lazima atapita katika mlango huyu. Ya laita shi'ri ba'da babi maddaru, unaonisikiliza, kinachosikitisha, baada ya kupita katika mlango huyo hakuna nyumba nyingine utakuta, nyumba ni mbili tu. Addaru daru naimun in amilta bima yurdi lilaha wa in khalafta fannaru. Nyumba utakayokuta ni ile nyumba ambayo ni ya neema, kwa sharti ikiwa kama umefanya yale yaliyomridhisha Allah. Ikiwa katika hii dunia ulitenda kinyume, basi utakuta ni moto ndo unakusubiri, waliyadhu billah. Waislamu, haya yote tukae katika hii dunia tunayafikiri, tunawaza na kuwazua kwamba mwisho wa hii dunia ni kufa, na ikiwa kama mwisho ni kufa, tumeandaa nini? Namaliza muhadhara kwa hadithi moja Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume aliwahi kumkabili kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Umar. Ni mmoja katika vijana waliosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad.
Alafu ni mmoja katika vijana wadogo wadogo waliosoma kwa Mtume. Mtume alikuwa na vijana takriban watano, wote wanaitwa Abdullah, mpaka ulama wakasema wanaitwa Abadila. Vijana watano waliosoma katika chuo cha Mtume: Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr. Hawa ni vijana waliosoma kwa Mtume, akiwemo Abdullah ibn Umar. Ukitizama kimo chake huyu bwana, alafu ukatazama na yale aliyobeba katika kichwa chake, vitu viwili tofauti. Mtume alimkabili siku moja, amemshika kwenye mabega yake, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil. Sikiliza nasaha ya Mtume hiyo, asema ishi katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia. Na nyote mnafahamu wageni, ametoka nchi jirani, amekuja hapa nyumbani kwetu, tumempa hifadhi. Bwana, chumba hicho mgeni utafanya muda wa kiasi gani? Mimi mambo yangu yakininyokea nikawa sawa, nitaondoka. Lakini baada ya muda tunamuona anaanza kuleta beni ya mawe, anamwaga matofali, anamwaga. Ukimuuliza bwana, kulikoni? Nasema mzee, kwa kweli mambo yangu sasa hivi yamenyooka, alhamdulillah, nimeona tunijibarize hapo, niweke kanyumba nianze kuishi. Wewe unamuonaje huyu bwana? Mankuse huyu azitui vizuri. Unavyomuona yeye haenezi vizuri, ndivyo Mtume anakuonyesha usiishi duniani kama umefika. Watu wana mipango mingi, mingi. Mtu ana mpango mpaka 2050 nitakuwa nani mimi? Hivi una guarantee na Allah kwamba utafika huko? Yapange mambo ya dunia kama vile utaishi, utakufa kesho. Amesema hivyo Mtume. Mambo ya dunia, mambo ya dunia yapange kama vile utakufa, una maisha ya kuishi, utaishi milele. Lakini mambo ya akhera yapange kama vile unakufa kesho. Sijui kama maneno mnaelewa. Mambo ya dunia ya kwako ya dunia, wewe yapange, ishi katika hii dunia kama vile utaishi milele. Yaani ukiwa na mambo ya dunia, una mipango yako ya kwenda Ulaya, mipango yako kufanya nini, wewe panga, kama hili halikutimia leo, basi hata kesho nitafanya. Katika mambo ya dunia weka hivyo, kama sikufanya leo nitafanya hata kesho. Lakini ikiwa ni mambo ya akhera, yafanye kama vile unakufa kesho. Kama sikulifanya leo, kesho sipo. Mtume anamwambia yule kijana, ishi kama mgeni au mpita njia. Tunachukua safari, tunakwenda Kigoma. Kifika Rumonge unaonyesha ndio Rumonge. Hiyo Rumonge unaionea kwenye gari tu, unaonyesha mwanzo wake ndo hapa, inaishi hapa, imekwisha hiyo. Ishi duniani hivyo. Abdullah ibn Umar, Mtume alipomwambia haya maneno mawili, na yeye akatuongeza mawili, akasema idha amsaita fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Ukiona Allah amekupa umri umeishi mpaka jioni, usitarajii kwamba utafika asubuhi, usiwe na matarajio. Na ukiona kama Allah amekupa umri umeishi mpaka asubuhi, usina matarajio kwamba utaishi mpaka jioni. Unaweza ukachukuliwa kwa maradhi kwa muda wote, au ukachukuliwa kwa kifo cha ghafla ukaondoka, tit for tat, hauko tena duniani. Waislamu, message ambayo unakupeni ndio namalizia, nafunga muhadhara. Tusiwe miongoni mwa wale ambao Mungu alisema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wameshughulika na dunia, dunia na wao, wao na dunia. 24 saa yanawaza dunia tu, hana muda na akhera, anawaza business tu. Alafu masikitiko watakuja kujizindua tayari wameshakuwa makaburini, hata zurtumul maqabir, mpaka wanajizindua wameshakuwa katika maisha ya barzakh tayari. Miaka 60 imemalizika. Msizani tuna umri mrefu, miaka 60 ndio Mtume alisema Miaka ya ummati wangu ma baina 60 wa 70, watavuka wachache kati ya 60 na 70. Tayari umeshakuwa kaburini. Hapo ndipo wataanza kujuta. Wakati majuto, Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Hadhihi risalati ilaikum, huu ndo ujumbe wangu kwenu siku ya leo. Tukae tunafikiri, siku ya kwanza mimi kulala kaburini itakuwaje? Nina pocket money ya kutosha? Nina maandalizi ya kutosha yatakaonifanya mimi kesho nikiingia kaburini safari yangu iwe nyepesi? Hilo ndo uende unafikiria. Tukienda hivyo ndio tutakuwa tumekwenda salama na tutaokoka katika marhala ambayo inatusubiri. Tunamwomba Allah atupe mwisho mema katika hii dunia. Allah, tunakuomba utupe mwisho mema katika hii dunia. Ya Rabbi, tunakuomba utusamee madhambi yetu kabla hatujafa na uturehemu pindi tutakapokufa, wala usituadhibu baada ya kufa. Tusamehe sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Uturehemu sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Warehemu na uwasamehe mauti wa Kiislamu. Wajalie kaburi zao kuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, wala usijalie kuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kama wako katika kheri ya Rabbi, wazidishie kheri zao, na kama wako katika shari ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe kwa rehema zako. Hakika wewe ndio ulituambia tukuombe, utatujibu ya Rabbal Alamin. Tukubalie saumu zetu na saumu za Ramadhani, tukubalie visimamo vyetu na visimamo vya Ramadhani, tukubalie matendo yetu tunayofanya kwa ajili yako usiku na mchana. Washkurukum listimaikum wa taqabbal Allahu minna wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.